Maana hata kama unaishi kwenu hauko huru. Sio vibaya kuishi kwenu, wala hatukatazi usiishi kwenu, lakini kile kitendo cha kwamba kuna vitu vingi tu unashindwa kufanya, hauko huru, na huwezi ukawa huru kama unalishwa.
Bwana, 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 Bwana.
Hiyo juu tu, huwezi ukawa huru kama unalishwa. Na ndio maana ni watoto wadogo tu ambao wanatakiwa kulishwa. Mtu mzima hutakiwi kulishwa kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote na kwa mbinu zozote. Mtu mzima hutakiwi kulishwa. Unajua, iwe mwanamke, amen, iwe mwanamke, wako wanawake chungu nzima ambao wanasema mume wangu anakataza kufanya kazi. Huna mbinu za kufanya kazi, huna mbinu za kufanya kazi. Hata asingekuwa mume wako, mazingira yangekataza kufanya kazi.
Amen.
Mimi nikwambie, huwezi ukasema naishi kwa wazazi, wazazi wanakataza mimi nisifanye kazi kwa sababu sijui sita concentrate masomo.
Ndio.
Hapana, wewe huna mbinu ya kufanya kazi, kwa sababu shetani kuna mahali kwenye ibada hatafanya vita yoyote na wewe, kuna mahali kwenye maombi hatafanya vita yoyote na wewe. Shetani mara nyingi vita yake ni utazalisha nini, kwa sababu heshima yako ni kile unachozalisha.
Bwana.
Kile unachozalisha ndicho kilicho na uwezo wa kumsaidia mwingine akajitegemea, kwa sababu ni ukweli usiopingika, sio kila mtu utamfundisha jinsi ya kufanya kazi bila kumwezesha.
Ni kweli.
Yaani kuna watu utawafundisha kufanya kazi, lakini cha kwanza umempa starter, umemnywesha soda, umempiga kitimoto, umemwonyesha kwamba ukifanya kazi kitimoto kama hii, soda kama hii, vyaweza kuwa endelevu. Waweza kumfundisha mtu kufanya kazi wakati umemsaidia nguo mbili tatu, umemsaidia viatu vile vitatu, umemsaidia kiasi fulani cha pesa. Hapo una kila sababu ya kumwambia kafanye kazi, anaweza akakuelewa. Unajua, ndio maana mimi nichukie unavyonichukia, lakini nakuwa nimekuonyesha mfano.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenye pointi hii. Shetani ana vita ya kila aina ukitaka kuzalisha, kwa sababu heshima yako ni kuzalisha. Sio kila mahali wewe umeolewa, sio kila mahali wewe ni mtoto ufanye fujo ili ukafanye kazi, ujitenge na familia yako ili ukafanye kazi. Hapo ndipo panahitaji uwe unasoma kwa umakini yale maandiko yasemayo, uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Unajua, ushujaa nyuma yake una kitu kinachoitwa ujasiri. Yaani kuna vitu wakati mwingine imani lazima ikulete kwenye sura na namna ambayo jambo jema unapoanza kulielezea, yeyote unayemwelezea atetemeke mbele yako. Kwa hiyo ukichanganya ushujaa na uhodari, hauwezi ukawa na bwatuka bwatuka. Nataka nianze kuuza nguo na mzazi akakukubalia. Nataka nianze nijiajiri, nataka nifanyaje, akakukubalia. No, ni kwamba mzazi anaweza kukubalia, unakuta haujamwomba chochote, lakini unakuta kuna siku umeuza mchicha, umeleta hela pale nyumbani, umeuza hiki, umejumua nguo pale, yaani umemsaidia mtu anauza hapa, ukamsaidia wewe, unaniandarisha, anasema.
Nafanya tize tu, yani nilikuwa nafanya tize tu.
Ah.
Mimi mzee au mzazi au mlezi anaweza akajikuta hana jinsi, anakuruhusu ufanye hicho ambacho unakitaka baada ya kula matunda kwa kufanya yeye bila kukuruhusu. Amen. Hata wanaoishi na wake, hususan anayeishi na mke, yani kwa sehemu kubwa kuna vitu viwili. Kwanza, kuna wanawake ambao wanaitwa ni pambo la nyumba.
Yes.
Kwa hiyo kuna aina nyingi ya kazi wanawake akifanya ni kama inamdhalilisha mpaka mwanaume,
Oho.
yaani inamdhalilisha mpaka mwanaume, ni kama mke wangu anafanya kazi za ovyo, yaani yeye alitakiwa tu awe mwenye kuonekana vizuri, ni ua la ndani.
Wala ndani.
Wako wanaume wenye upendo mwingi na ni wapambanaji kweli,
Mm.
ambao huzuia wake zao wasifanye chochote
Ndio.
kwa sababu anachafuka mke wake, anachafuka.
Anachoka.
Mimi nakwambia, yani nikiwemo mimi,
Asante. Kweli.
Mimi ni mpambanaji, yani mimi nisingekuwa nalisha kundi kubwa la watu, mke wangu angevaa nguo yoyote, angekula chakula chochote anachoweza kula.
Kweli. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingi ninapoona anafanya shughuli fulani, huwa zinakuwa kama ananichafua, anachafua jina kubwa la Mbarikiwa.
Yeah, kweli.
Mbarikiwa ni jina kubwa, mke wake aweza akawa anafanya hivi, lakini asisahau hata Mbarikiwa mwenyewe pamoja na jina kubwa, kupata kile kitu cha kumpamba mke wake, huwa analichafua lile jina, kwa sababu mpendwa, hauwezi ukalitunza jina na kulifanya liendelee kuwa kubwa, isipokuwa kila linavyokuwa kubwa unalichafua na kulishusha kuwa dogo. Kila linavyokuwa kubwa unalishusha kuwa dogo. Narudia tena, hauwezi ukalifanya jina lako liendelee kuwa kubwa isipokuwa kuishi kwako kote, kila linapokuwa kubwa unalishusha na kulifanya kuwa dogo. Kila linapokuwa kubwa unalishusha kuwa dogo. Malezi ya kulilea jina kubwa yanategemea kulishusha kuwa dogo.
Ah! Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa sehemu kubwa wanaoshikilia jina lao ni wale wanaogombea. Wanaogombea ndio ambao unakuta jina linaharibika, yeye ni kufanya kila namna apate uwaziri na ubunge ili aendelee kuwa mheshimiwa, kwa sababu nje na kuwa waziri, kama alikuwa waziri, nje na kuwa mkuu wa mkoa, wanachakaa, wanachakaa sana sana, wanachakaa sana.
Kweli.
Lakini huko kwenye ibada na kwenye imani tuna mafunzo ya kukufanya maisha yako yote usije ukachakaa.
Ah. Amen.
Yaani unachakaa kwa kujichakaza wewe mwenyewe mpaka yani ni watu wanasema mbona wewe unajichakaza?
Amen.
Sema ni ili uendelee kuniheshimu. Kwa sababu ukijichakaza kwa maombi ni pabaya tu pale unavyoomba, pale wewe na wanaokutazama lazima vyote vishabikie kwamba unajisumbua, unajisumbua tu, yani hatukutegemea tutakuona kama hivi.
Eh, kweli.
Na ndio maana unaona kwa sehemu kubwa wahubiri wengi hawakai kwenye mikesha, kwa sababu ukikaa kwenye mikesha kuna mahali unaweza ukakaa mkao fulani ukaishi mkao huo unaelekea kuzama, kumbe ni usingizi. Sasa usingizi ukikupitia pale, Unakuta umekulaza kwa staili ambayo haukujui wewe ni mchungaji, haukujui wewe ni mheshimiwa.
Bana.
Kuna staili unakulaza muda mdomo umekukaa pembeni, au tu mate tu fulani, mate hayana utaratibu, udenda, unashuka tu unajaa kwenye koti, unashuka tu unajaa kwenye koti. Ile ndo mhubiri sirudi, sirudi. Usidhani kwa nini hawakai kwenye mikesha. Staili anayokuwa amelala inamfanya muda mwingi anaenda kufikiri, sasa wamenifikirije? Sasa wamenifikirije? Mpendwa, mimi niwaambie, na nimesema mara kadhaa, kinachotufanya tuheshimike sio ubora tu wa yale tunayoyatenda, bali ni umaana wa tunayoyatenda.